Yes, karibu sana mdau mkubwa wa michezo kupitia YouTube channel yetu. Asante kwa kutufuatilia msimu mzima, na leo tunakuletea matokeo ya mwisho kabisa ya mechi za mwisho msimu huu mwaka 2021 2022, ambapo mechi zote zimeweza kumalizika na zikichezwa kwa muda mmoja. Mechi ya kwanza ilikuwa Kagera Sugar akimkaribisha Polisi Tanzania, na mechi hiyo ikiwa imekwisha kwa bila kufungana 0-0. Lakini Mbeya Kwanza ambao wameaga rasmi kabisa Ligi Kuu NBC Tanzania Bara kwa kuweza kutoka suluhu pia ya bila kufungana na Simba Sports Club ambao wako nafasi ya pili nyuma ya Yanga ambao ni mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini Yanga akiwa pale kwa Mkapa ameweza kushinda kwa bao moja dhidi ya Mtibwa Sugar, yani Yanga 1 Mtibwa 0, na goli likifungwa na Dennis Nkane dakika ya 31 na likiwa bao lake la kwanza katika Ligi Kuu Tanzania Bara toka ambavyo amesajiliwa kutokea Biashara United. Lakini Dodoma Jiji akiwa akimkaribisha KMC, Dodoma ameweza kushinda kwa goli moja la Waziri Junior dakika ya 13. Ruvu Shooting wakiwa mabatini pale wakimkaribisha Prison, vijana wa Masawe hawa wameweza kushinda na kujihakikishia kubaki ligi kuu kwa uhakika zaidi baada ya Full Maganga kuweza kufunga goli la penati dakika ya 11. Coastal Union akiwa nyumbani Tanga akimkaribisha Geita Gold ameweza kutoka sare ya goli 1-1, ambapo goli la George Mpole kutokea Geita Gold Mine pale ameweza kujihakikishia ufungaji bora baada ya kuwafunga Coastal Union, lakini dakika ya 20 nao wakarudisha kutokea kwake Chambo. Mbeya City leo ametoka suluhu pia ya kufungana 1-1 na Namungo, ambapo Semuju dakika ya 47 na Sabilo dakika ya 17, ambapo mechi ya mwisho ilikuwa ni kati ya Azam akimdidimiza kabisa Biashara United kwa magoli 4-1, Mbombo akifunga hat-trick ya kwake hii hapa, na ikiwa ni hat-trick ya tatu katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, na Never Tigere akifunga dakika ya 79, Kabeja dakika ya 72 ambaye anatokea Biashara United, na ubao kusomeka 4-1. Mfungaji bora msimu huu mwaka 2021 2022 ni George Mpole baada ya kumzidi magoli yeye mwenyewe nani Mayele kwa magoli 17 kwa 16, huku asisti wakiwa wanalingana. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment video zetu ili haya na mengine mengi huwe unayapata hapa hapa, ikiwemo dondoo zote za usajili. Asante na karibu sana kupitia YouTube channel.